Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan liman akhlada dhikra habibihi fi suduri wassutur fatashawwakat alsinatu wan nufusu ila tardidi dhikrahu wat-tala'u ila awsafihi min jazilil minani wal ataya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala rasuli Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu watazamaji na wasikilizaji wetu, tupo katika kipindi cha kukumbushana, kipindi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi kama wanadamu tuwe tunakumbushana masala yetu yanayohusu dini yetu, dunia yetu na akhira yetu. Tunakumbushana ya kwamba tuko katika mwezi wa Shaabani na leo ni mwezi 4, lakini mbele yetu kuna mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao una fawaida nyingi na maslaha mengi kwetu sisi wanadamu. Lakini nyuma yetu umetoka mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, ambaye ni mwezi wa 7 katika historia yetu ya Kiislamu. Ni mwezi wa 7, lakini pia ni mwezi mtukufu. Na kabla hatujaendelea kueleza mwezi huu tuliokuwa nao wa Shabani na mwezi ambao upo mbele yetu, mwezi wa Ramadhani, turudi kidogo nyuma kutokana na fawaida ambazo zimepatikana katika mwezi huu wa Rajab ambaye mfunguo 10. Tuchukue nukta mbili ili iwe sehemu ya kukumbushana katika sehemu ambazo zilizokuwa muhimu hasa katika safari nzima ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyopelekwa na Allah katika ile safari ya ardhini, lakini pia ile safari ya mbinguni. Lakini tutaeleza nukta moja ya safari ya ardhini na tutaeleza nukta ya nyingine katika safari ile ya mbinguni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akitupa taufiki tuweze kueleza kidogo mwezi wa Ramadhani na mwezi ambao huu tupo, mwezi wa Shabani. Watukufu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi washabi wasallam alipelekwa safari ya Isra na safari ya Miraj. Katika safari hii yako mambo muhimu mengi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyokutana nayo, aliyooneshwa, yako mafunzo mengi sana na maslaha makubwa kwetu sisi. Miongoni mwa jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika safari ya ardhini ambalo alilikuta, alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallama akamkuta ng'ombe. Alimkuta thaurun adhim, ng'ombe mkubwa, lakini ng'ombe yule anatoka katika tundu iliyo ndogo. Lakini baadaye ng'ombe yule kila anapotaka kurudi katika ile tundu aliyotoka ikawa hawezi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa alifatana na Jibrilu, hakuacha kuwa akimuuliza masala mbalimbali ambayo katika matukio ambayo anayoyaona, akamuuliza Jibrilu, ya Jibril, ewe Jibrilu, ma hadha, ni jambo lipi hili, mfano upi huu wa mtu huyu ambaye anatoka, wa ng'ombe huyu ambaye anatoka katika tundu iliyokuwa ndogo kisha anataka kurudi? Jibrilu alayhi salatu wassalam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu ni mtu katika umati wako, atazungumza kalma kubwa, kisha ile kalma itaenea katika jamii, kisha atajuta mtu huyu juu ya kalma ile. Maana yake kalma inaonesha itakuwa si kalma nzuri ambaye ndani yake kuna majuto. Atajuta juu ya neno lile alilolitoa, atataka lifutike, lakini haitowezekana tena, kwa sababu neno limeshaenea katika jamii, limeshaenea katika watu. Kwa hivyo, watukufu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, hapa katika kisa hiki na eneo hili tunakumbushana ya kwamba tudhibitini ulimi wetu. Ulimi ni katika moja ya viungo vilivyokuwa muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, lakini kiungo hiko Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu, amemuumba mwanadamu, ni neema, kina kazi nyingi sana. Miongoni mwa kazi zake ni mtu kupata ladha katika kula, lakini miongoni mwa faida ya kiungo hiko pia kusema kwake mwanadamu kunakuwa uzuri, matamshi anayapata vizuri kwa sababu ya kiungo hicho cha ulimi na kadhalika, katika maslaha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kama ya maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu. Kwa hivyo kiungo hiki kikitumika vizuri katika yale maslaha Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyapanga kwa mwanadamu itakuwa na faida kubwa, lakini kiungo hiko kikitumika vibaya kutakuwa na athari kubwa. Kwa hivyo tuchungeni sana ulimi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbaha ibn adam, atakapopambaukiwa mwanadamu, fa innal a'dhaa kulla yukafilu lisani, hakika viungo vyake vyote vinauelekea ulimi, vikisema ya lisani, ewe ulimi, ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimi ni kiungo ambacho kinaweza kikasababisha madhara kwa mwanadamu mwenyewe na jamii, lakini pia ulimi ni kiungo ambacho kinaweza kikasababisha maslaha makubwa kwa muhusika, lakini pia pamoja na jamii ama watu. Kwa hivyo, kwa sababu ya umuhimu wa kiungo hiki, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake hii, moja katika jambo ambalo alikutana nalo katika ardhi ni ng'ombe ambaye anatoka katika tundu iliyokuwa ndogo, lakini baadaye anataka kurudi. Alipouliza akaambiwa ni mtu ambaye katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza akatamka kalma, kisha kalma kile ikaleta athari katika jamii na akajuta. Kwa hivyo watukufu, tuzuieni sana ndimi zetu, haswa kiungo hiki tukichungeni ulimi, ambao wengi wameshapata madhila mbalimbali kwa sababu ya kiungo hiki, lakini pia wengi wameshapata maslaha makubwa kwa sababu ya kiungo cha ulimi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja katika masiku alimshika sahaba wake akamwambia, kufu alaika hadha, kufu alaika hadha, uzuie huu ulimi wako. Kwa hivyo moja katika fawaida ya safari ya mwezi ambao tumetoka hapa punde ni alikutana Mtume Muhammad katika safari yake hii. Lakini watukufu watazamaji, safari hii Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wake alianza na aya. Alisema, subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ametakata utakatifu wa Mola ambaye amempeleka mja wake kutoka Masjidil Harami mpaka Masjidil Aqsa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameubariki pembezoni mwake. Lakini safari hii pia ikafunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Safari ilipokoma akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wama ja'alna ru'ya allati ra'ainaka illa fitnata linnas, hatukuifanya hatukuijalia safari ambayo ndoto ambayo tumekuonesha, uonyo ambao tumekuonyesha, isipokuwa ni mtihani tu kwa watu. Watukufu watazamaji, tukiacha safari hii chini ya ardhi, tukienda sasa kule mbinguni, miongoni mwa faida zilizopo katika mwezi huu ambao punde tumeumaliza, alipofika mbinguni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kumaliza mbingu zote na kufika ile Sidratul Muntaha na kupita zaidi ya hapo Sidratul Muntaha, ilifika mahala malaika Jibrilu alayhi salatu wassalama aliambiwa huku sasa yeye alikoma, akaenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah alimpeleka yeye mwenyewe. Alipofika huko, kabla ya kufika huko akakutana na mja ambaye mja huyu tunaambiwa mughayaban fi nuri arshillah, amezamishwa mja huyu katika nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume katika kuuliza huyu ni mtu gani, akaambiwa kwamba huyu ni mtu katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana lisanuhu ratbun bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa una majimaji, ulikuwa mbichi, bi maana kwamba alikuwa akimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sana. Akamkuta mtu huyu yupo katika huko nuri la arshillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo hili la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likamsababisha kupanda daraja. Tunakumbushana pia wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu kwamba tumtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ni jambo kubwa ambalo inafikia mwanadamu. Angalia, Mtume amewapitia mitume wengi, amewakuta hapo chini, lakini huko amekwenda kumkuta mtu kwa kawaida. Kilichompandisha huko nini? Dhikrillahi Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu watazamaji, tumeanza nyuma kidogo kwa sababu haya masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miaka, katika miezi, katika mawiki, katika masiku ameweka mambo maalumu yako katika miaka,